Naam, hayo yakijiri, joto la kisiasa humu nchini limeendelea kupanda. Vuguvugu la Linda Mwananchi leo likitangaza kuwa litaongoza maandamano makali mwezi Juni mwaka huu kama ukumbusho wa wahanga wa maandamano ya Gen Z miaka miwili iliyopita. Haya yamejiri huku migawanyiko ya kisiasa ikiendelea katika chama cha ODM ambapo gavana wa Siaya James Orengo alijitangaza kama kinara mpya wa chama hicho akisema kuwa seneta Oburu Oginga ameshindwa kutoa mwelekeo thabiti. Ken Gachuhi anaarifu.
Viongozi wa vuguvugu la Linda Mwananchi wakiongozwa na katibu mkuu wa chama cha ODM Edwin Sifuna na gavana James Orengo wa Siaya walishiriki ibada jijini Nakuru. Akitumia jukwaa hilo, gavana Orengo alitahadharisha serikali kuwa wataongoza maandamano yatakayotikisa taifa mwezi Juni kama ukumbusho wa vijana waliouawa katika maandamano ya Gen Z miaka miwili iliyopita.
The hour has come and the hour is now. Kwa Kasongo tunasema one term. I'm asking you, let us make this country ungovernable from 24th, 25th, 26th. And that has happened before.
William Ruto na yule PS Raymond Omolo. You can say what you can say. You can do what you are doing. But you are responsible for what happened to me in Kisumu.
Baadaye viongozi hao walifanya mkutano wa kisiasa katika uwanja wa Mazembe Nakuru Magharibi, ambapo msukosuko ndani ya chama cha ODM ulijidhihirisha, Orengo akijitangaza kinara mpya wa chama hicho.
Kwa sababu Oburu hawezi, sasa Orengo is the acting party leader of ODM.
Orengo Jaduong, you are our last line of defense. Take care of these young men.
Hawa walianza kuimba kama mandege zimekunywa busaa, tutam tutam tutam. Hawatutaki. Wakitaka kuongea hata na sisi, kitu ya kwanza waseme wameachilia viti zao zote ODM.
Hapa waliwarushia cheche kali kundi la ODM linaloongozwa na seneta maalum Oburu Odinga na gavana Gladys Wanga, wakiwataja kama viongozi wanaojitafutia makuu katika mkataba wao na chama cha UDA.
Ruto ameingia ndani ya ODM, ameingia mpaka kwa bedroom, na wale walimfungulia mlango wa bedroom mnawajua, ni waseme nisiwaseme?
Walisema wanataka saizi wanataka nini? Kwa hivyo tunawaambiaje?
Wale ndugu zetu ambao wako pale kina Wanga, Wanga unatuaibisha wewe. Huwezi kwenda kulia kwa gazeti, unajililia kwa sababu President Ruto amekukataa.
Pia wamewataka Wakenya kujitokeza barabarani siku ya Jumanne kwa maandamano dhidi ya ongezeko la bei ya mafuta juma lililopita. Ken Gachuhi, KTN.